Lamson, niachie.
Maureen, vipi?
Unajisomea. Maajabu. Maureen akasoma. Mimi kama tuna mudi gani leo? Janga basi mpaka anasoma.
Ni sawa.
Wewe nakukumbuka, si mgeni?
Namaanisha lile kofi langu umesahau.
Mama, kofi nalikumbuka lile. Linaniuma lile, linanitia simanzi. Yaani ninavyokuambia hapa kipanda uso bado hakijaisha.
Kwani kuongeza?
Tusifikie huko. Hayo mambo tuachie vita ya kwanza ya dunia.
Nilikuwa nakuheshimu kweli. Toka, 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 kwenda, toka. Kwenda darasani kule.
Mgeni. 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 Mgeni amka. Mgeni amka. Mgeni amka. Mgeni, unaniacha peke yangu, amka mgeni.
Jamani darasa, poleni sana msee. Poleni sana kwa kuondokewa na mwanafunzi mwenzetu. Nyinyi kama darasa, lakini pia alikuwa ni mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa ni tegemeo sana katika shule yetu. Sawa jamani. Mgeni alikuwa ana tabia nzuri sana. Alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa yuko bright sana. Huenda tukawa tunamjua mgeni kwa namna fulani hivi, lakini kuna jinsi ambavyo mgeni labda hatumjui. Sawa jamani? Basi namuomba mtu ambaye alikuwa dada yake, ndugu yake wa karibu, Maureen hapa aweze kutuelezea kidogo historia kuhusu mgeni.
Habari zenu. Mnanijua naitwa Maureen. Mimi na mgeni tulikuwa ni ndugu, marafiki, yani familia zetu zilikuwa zina ukaribu na tumetoka wote mkoa mmoja. Tulisoma pamoja hapo ndio tukafaulu tukaja huko. Ila mgeni alikuwa ana matatizo ya kiafya. Mgeni alikuwa ameathirika.
Jamani, kwa namna nyingine basi naomba kwa kama darasa, kama ulivyokuwa utaratibu wa shule na utaratibu wa siku zote, mtu akipatwa na matatizo kama haya huwa tuna kawaida ya kumchangia mtu rambirambi. Sawa jamani? Rambirambi zichangishwe, mtampatia kiongozi wenu hapo, kisha zitakuja ofisini. Sawa jamani? Poleni
Wewe Anton. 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 Wewe vipi mwanangu muda wote huo? Unazingua mwanangu.
Amoni.
Sababu haiwezekani mwanangu kila siku
Amoni, tuheshimiane. Unakuja tunasumbuana. Mbona mimi sikusumbuaje unapokuwa kwenye starehe zako? Wewe kuja unanipigia makelele, unanipigia makelele. Nini shida?
Kwa hiyo sasa starehe yako inanihusu nini mimi? Wewe ukiingia chooni masaa 4 masaa 5.
Ndio ugonge mlango kwa hasira?
Sasa uone kwamba muda wa kazini umefika mwanangu. Kwa hiyo unaanza starehe tu, au sio mwanangu? Alafu kila siku nakwambia mwanangu, hayo mambo ni mabaya. Madaktari wanashauri kinoma huko mwanangu. Kuchua ni kubaya mwanangu, inaharibu misuli.
Wewe unatakaje sasa?
Sio unatakaje? Mimi nakushauri kama mwanangu ujue. Hiyo ni kupiga puchu, inasababisha wewe ukose mtoto.
Unajua kuna vitu vya kukaa vya kuongea, sio vitu kama hivi. Sio umeelewa?
Au sio mwanangu? Yaani ina maana kwamba wewe mwanangu unashindwa kutoa hata 2000 3000 kutafuta wanawake kumaliza haja zako.
Hivyo. 2000 3000 sabuni ya kipande napata kwa shilingi 200, 300, imezidi sana shilingi 500.
Au sio?
Sasa sasa wewe unakaa hapo mdogo 3000, mdogo na simu. Oh, sijui njoo nakuomba uje ni unabembeleza nini?
Alafu mwanangu unajua nakuonea huruma. Mimi nakuonea huruma cha kwanza.
Mimi sibembelezi.
Sawa ubembelezi. Ila wewe mwenyewe uone hali yako. Mtu umekonda. Alafu cha pili unashindwa hata kujiamini mwanangu. Mwanamke unashindwa kumsimamisha pale. Na kuongea naye yani kama mwanaume. Wewe kazi kupigana ni litu inakupeleka wapi mwanangu?
Baki na maisha yako na baki na maisha yangu. Kila mtu ana starehe yake. Ushaongea sana vya kutosha, ushanipigisha story. Kwanza ushanikata stimu, umekata na mudi. Chuma imerudi tena. Ngoja nikamalizie.
Siku ukifa ndo utajua. Eti ndo utajua ukifa tena. Wewe ukifa hujui. Ila siku ukifa wewe ndo utatoa funzo kwa wanayetuzunguka. Sijui unanielewa mwanangu. Toka basi mimi nioge chapa.
Sikia Antoni.
Acha ujinga uje.
Yaani ndio ina flavor ya kila kitu.
Ndio umeenda. Ngoja basi mimi nioge kwanza hapo urudi.
Acha ndio yangu bana nikamalizie shughuli yangu.
Oh, acha ujinga bwana. Wewe vipi babu? Ngoja mimi nioge kwanza unarudi.
Amoni, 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 tusisumbuane. Niache. Wewe vipi bana?
Sasa mwanangu na
Acha nimalizie bana.
Fu mwanangu. Ah, udadeki.
Tusisumbuane.
Utakufa mbwa wewe.
Sawa.
Shauri yako.
Asante.
Na hela utanipa leo.
Sitoi hela mimi.
Naona upo na shemeji bwana. Mwenyewe kwa raha zako mabusu kama yote, hata uogopi upo barabarani.
Wa huyo mchumba anaitwa MOREEN, mgeni. Wa mwanangu, unajua mzuri? Wa mtoto kaumbika, si unajua?
Mzuri kama huyu.
Acha mambo yako kijenga basi.
Ah, huwezi ukaniacha. Hapa ngoja kwanza nikaongeze na nyingine. Hii haitoshi.
Wewe bwana usinichekeshe bwana.
Amini ninachokwambia.
Haya tuone.
Kweli?